Fa idha arada almuslimu, na pindi anapotaka Muislamu, aljulusa fi turuqati, kukaa katika maeneo ya njia au kukaa katika zile bezi au maskani, fa innahu yurai aladab alatiyati, hakika ya mtu huyo anatakiwa achunge na alinde na ahifadhi adabu ambazo zinazofuata. Adabu ya kwanza, ghaddu albasar, kama tulivyosema katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kuyahifadhi macho, ni kuyalinda macho. Fala yursilu basarahu fi marratin min albanati wan nisa, macho yake asiyapeleke kuwaangalia wanawake ama kuwaangalia mabanati, yani watoto wa kike. Yule ambaye anataka kukaa maskani, yule ambaye anataka kukaa bezi au kukaa katika eneo la njia, jambo la kwanza anatakiwa ayahifadhi macho yake. Maana yake macho yale asiyapeleke kwenda kuangalia haramu. Na miongoni mwa haramu ambazo hatakiwi kuangalia ni wale kina mama wanaopita pamoja na wale mabanati wanaopita, hatakiwi kuwaangalia mtu kama huyo. Wala yursilu nadharahu hasidan li ahadin, na wala hafai kuangalia jicho lake kwa mtu anayepita kwa kumwangalia kwa hasad. Kuna watu ambao wanatembea na kupita kwenye mabarabara, mashaallah, Mwenyezi Mungu yarzuku man yashau bighairi hisab, anampa riziki anayemtaka pasipo na hisab. Ikawa mwenyewe amevaa vizuri au anatembelea kipando kilichokuwa kizuri. Sasa mimi na wewe tunapokaa maskani au sehemu ya njiani, anapopita mtu ambaye yuko na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala amempa, basi hatutakiwi jicho letu kumwangalia mpita njia kwa jicho la hasad. Na hasadi maana yake ni kutamani kile alichonacho mwenzako, yani yule mpita njia anayepita kimuondokee ili ukipate wewe, au hata kama usipokipata lakini unatamani asiwe nacho mtu kama yule. Kwa hiyo jambo ambalo kwamba pia vile vile anatakiwa mwenye kukaa maskani au bezi asiangalie macho yake kumwangalia yule ambaye mwenye kupita njia kwa njia ya hasad. Wala yu'dhi ahadan bilisanihi, na wala asimuudhi mpita njia yoyote kwa ulimi wake, shatiman, kwa kumtukana, au aiban mukabbihan, au kwa kumkebehesha na kumtia aibu yule mtu ambaye kwamba anayepita, bimaana akaanza kumsimanga au akaanza kumsema akiwa na wale wenzake, yule sasa amevaa vazi gani? Yule sasa anatembea vipi? Muangalie yule yukoje. Haya masala ya aibu, maadamu umeamua kukaa katika njia, haufai kutoa aibu ya watu wala haufai kumkebehi mtu na kumtia aibu. Wala biyadihi dariban li ahadin, wala mkono wake usijaribu kumpiga mtu yoyote ambaye anayepita mahala kama pale. Wala saliban mala ghairihi ghasiban, na wala asijaribu kupora mali ya watu au kuchukua mali ya watu kwa njia ya nguvu. Kwa sababu leo unaweza kuwaona vijana wamekaa maskani au wamekaa bezi. Vijana wale wanapokaa bezi au maskani pale ni vijana tofauti. Huenda kuna vijana ambao kwamba wana adabu zao na pengine wakayafanyia kazi maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna vijana ambao adabu hawana, heshima hawana. Watakapoona mtu amepita na simu yake nzuri, amepita na kitu chake kizuri, basi moja kwa moja anaamua kwenda kumpora au kumpokonya na kuchukua kwa nguvu mali ya mtu kama yule. Sasa unapokaa mahala kama pale, unatakiwa ujichunge na ujilinde, usiweze kumpora mpita njia yoyote ambaye ni mwenye kupita katika njia ile.